Kaka, wewe ni kama jembe, kwa maana unaliwa mizizi kama chakula na unaliwa majani kama mboga. Hata sielewi nianzie wapi kakaangu.
Zulfa, kwa hiyo umekuja hapa ili nikushauri, sio? Sawa, wewe anzia hapo hapo ulipoishia.
Sifa za mke mwema sio uzuri, maneno wala mwonekano. Kumbuka wewe ndio kichwa kinachotegemewa na mimi, na pia wewe ndio mizizi yangu, hivyo hupaswi kuonyesha udhaifu wowote ule mbele ya watu.
Zulfa, mdogo wangu, hivi kwa nini unataka kukumbatia mbuyu wakati unajua kabisa haiwezekani? Nisikilize, hebu acha kunitoa jasho basi. Hebu jaribu kuongea ili niweze kukuelewa zaidi.
Kaka yangu, hapa nazungumzia mahusiano yako wewe na mkeo, kwa tabia chafu anazozionyesha. Yaani ukiondoka wewe, jua fika kuna mwanaume kama wewe anakalia kiti ambacho wewe huwa unakalia ukiwepo. Nadhani hapo umenielewa.
Kwanza namshukuru sana Mungu kutuletea mshauri kwenye familia yetu, lakini pia Zulfa, unajua maneno ya kuambiwa yanauma sana sana. Alafu pia mi nadhani una kazi nyingi sana za kufanya. Naweza kwenda kufanya hizo kazi. Asante. Chukua, chukua, chukua.
Mume wangu, upendo nilionao hauwezi kubadilika kamwe. Nakupenda kuliko unavyodhani. Mume wangu, unaweza kuniacha kweli?
Mimi sijawahi kuwaza kukuacha na wala hata kufikiria, pamoja na maneno ya watu wote wanayoongea. Mama, najua mimi najua kabisa fitina za walimwengu. Najua hawapendi kabisa kuona mtu anapenda. Hapo ndipo chokochoko zinapoanzia. Ninaamini hapo ndio mwanzo wa kulikomaza penzi letu.
Haswa, kumbe wewe ni mwelewa. Unajua, wakati wamenioa walisema sitodumu kwenye ndoa, ila kwa sasa haya yanayoendelea wanapata aibu kubwa, wanatafuta namna ya kutenganisha, washindwe na wakakamaa.
Loveness, unajua mimi natamani hii minong'onong'o inayoendelea ifike mwisho, Na nakuahidi itakoma na kutuacha tukiwa tuko hai na wala hatuna hata kovu mama. Sasa kaniandalie maji ya kukoga, maana leo nipo nyumbani, sitarajii kutoka kabisa, kwa maana leo niko nyumbani, kiwanja lazima kiwake. Halafu Loveness, kama nyesi zako ni bandia utajua mwenyewe.
Acha kunitisha, unadhani sitoingiza timu? Awe wapi?
Mm?
Usije ukabweka kama jibwa kubwa.
Eh.
Mgosi, wahenga walinena, usichotaka kufanyiwa na wewe usimfanyie mwenzio. Yaani Mgosi, naumia tena, naumia sana tu. Yule ni ifi yangu, ni mke kaka yangu mimi kipenzi. Kwa nini nataka kupeperusha penzi ambalo limetengenezwa kwa misingi imara, tena kwa gharama kubwa sana?
Zulfa, kumbuka asali haionjwi, unaweza ukachonga mzinga. Halafu kumbuka kwamba mimi ni asali ya warembo, yaani ukijichanganya tu unaweza ukagombana na wifi yako.
Unamaanisha nini? Unataka useme kwenye miaka 5 ya ndoa yao wewe ndio ulikuwa pembeni yao, au unataka ujitoe kwenye makosa? Sikia wewe, yule ni mwanaume mwenzako na wala hupaswi kumfanyia hivyo.
Halafu mimi nilichokuja kugundua, ujue wifi yako ana mapenzi mazuri na kaka yako. Kaka yako hafiki mlima wifi yako anapopataka. Yaani ukilichanganya dua.
Wezo, mbona uko hapa mpaka saizi? Una tatizo gani? Kuna tatizo au?
Mimi ni refa wa mchezo wa leo. Natamani wao ungekuwa mshabiki namba moja kwenye game hii.
Zuu. Zuu, usitake kuniambia kwamba wataka kuingilia mapenzi ya kaka yako pamoja na mke wake. Hivyo najua mimi nakuheshimu sana tena sana. Nisikilize, kama hicho ndicho kilichokuleta hapa, nyanyua hizo mbaliga zako na uondoke kwangu.
Nimekuambia shabiki namba moja. Sasa mbona kama kuna kitu naogopa? Mkaidi ya faida ya siku hivi. Ah, sasa nataka kuona ubabe wako au ujasiri ulionao.
Hivi wewe mbona unazunguka zunguka sana eh? Hebu funguka basi ili nikuelewe. Nini sasa? Hivi Zuu, kwa nini unazungumza maneno ya mkato mkato sana? Utanielewa.
Utanielewa tu. Kaa kwa utuo.
Zuu, gazeti la leo naonekana utauza sana kwa kuwa unaandika kitu ulichokiona kwa macho yako. Vipi bebi, ndio narudi kazini? Karibu, ila sitaki uongee chochote.
Nisiongee chochote? Ni kweli mke wangu, lakini kwa nini nisiongee chochote wakati tuko wenyewe?
Kuna fundi alikuja kukagua kiwanja, amethibitisha baada ya kutumia kiwanja hicho. Sasa kiko tayari, nadhani umenielewa.
Anamaanisha ulikuwa ni mtu tangawizi, sasa unaruhusiwa kwenda kucheza au kula makapi ambayo yameshakwisha kutumika na wazee.
Haswa, wala hujakosea. Ndio maana nikakwambia gazeti la leo utauza sana. Mgosi, unaruhusiwa kuja sasa.
Mgosi.
Aise, huu msiba umefuata nini tena hapa nyumbani kwangu?
Hivi kaka, kwani mimi na wewe ni tofauti gani?
Sikiliza nikwambie, utofauti wangu mimi na wewe ni kitu hiki kimoja. Yaani mimi nawahi mapema kileleni, lakini wewe haufiki kabisa. Yaani wewe ni bure kabisa. Yaani katika wale watu ambao ni bure, yaani wewe ni bure, yaani kabisa. Sasa huo ndo utofauti wangu mimi na wewe, wala hamna kingine. Yaani ndo iko tu.
Asante kaka, asante sana, lakini ipo siku.
Wewe usinichimbie mikwala tena, niko nyumbani kwangu, usinichimbie mikwala wewe. Mbavu mmoja wewe, kama nguvu huna sema tu, eh? Ah, usinitishie bwana. Ah. Aise, mbona umefika mbali sana, hmm? Mapanga, mashoka, makamba yote ya nini hayo? Mbona ishe unapita njia ngumu sana ambayo hata ieleweki. Aise, shida nini?
Eh, Mgosi, kati ya panga, kamba au shoka, hivi ni kitu gani ambacho kinawahi kuwa kirahisi? Hmm?
Sikiliza ese, nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Yaani hapo umebugi kabisa. Yaani wewe katika watu ambao wamebugi wewe umebugi kabisa. Sikiliza nikwambie. Yaani bora wewe ungeniomba ushauri ese, nikakushauri vitu ambavyo viko bora. Sikiliza. Yaani wewe bora ungeniambia nikushauri ule makaranga, ule mihogo, ule pia na minazi minazi ile, ili mradi uongeze usotojo usotojo kuliko kuja kunishikia mapanga panga yako hapa na makamba kamba yako. Ese, sikiliza nikwambie. Mimi mgosi toka nimetoka nyumbani ese nimeaga vipigo unipishi navyo ese. Yaani ukisikia kubugi step hapo umebugi step kabisa. Yaani mchongo wa maisha ese.
Niliyajua haya, ndio maana nikakwambia hupaswi kuonyesha udhaifu. Ukiwa na mkeo unacheka na kufurahi, ila ukiwa peke yako unalia na kujutia ni kwa nini uliyajua mapenzi. Narudia tena, sipo tayari kukupoteza kirahisi.
Ni kweli mapenzi yanauma sana, tena haswa kwa mtu unayempenda. Loveness, yaani hivi ni kweli ananinyanyapaa kwa sababu ya upendo wangu kwake?
Kwa sasa ni wakati sahihi wa kutoa msaada. Kuna mtaalamu mmoja kaka, mi nahisi huyu anaweza akakusaidia.
Ah, nilikuwa na kudharau sana, lakini sasa sina budi kufuata hatua zako ili kunusuru usalama wa maisha yangu, mdogo wangu.
Naamini hapo ulipo una mawazo tofauti, unawaza kujiua, unawaza kumwacha mkeo. Kaka, hebu jaribu kwenda kwa Mabisi, aweza akakusaidia.
Sawa mdogo wangu, ngoja mimi niwahi.
Karibu sana Mr. Daniel. Habari za nyumbani kwako?
Nyumbani kwangu ni kwema kabisa, lakini kuna jambo limenifanya nimekuja mahali hapa.
Ndio. Jisikie huko nyumbani na kuwa huru, usifiche kitu kingine chochote, na nikuhakikishie tu kwamba mazungumzo ambayo tutakayoyafanya yatakuwa ni siri baina yangu mimi na wewe. Kwa hiyo jisikie huko nyumbani, chochote, yaani kuwa huru.
Mimi nimekuja hapa nina shida kidogo nyumbani kwangu na mke wangu, yaani kiukweli ananitesa sana, sina amani kabisa, na ninapokuambia nimetoka hapa nimemkuta mke wangu ana mwanaume mwingine ndani. Swala limeniumiza sana, na ndio maana nikaamua kuja hapa kwa ajili ya kuja kuomba ushauri. Naomba nisaidie kaka, nisaidie.
Kwanza nikupongeze sana kwa kutokuchukua maamuzi yoyote. Unajua, unaweza ukachukua maamuzi baadaye ikaja kuwa ni hatari kwako, lakini hata mimi nakupongeza sana kwa sababu
Hiyo ndo namna halisi ya kuitwa mwanaume. Kwa kufanya hivyo umedhihirisha jamii kwamba wewe ni mwanaume kabisa na kuvumilia pindi mikiki mikiki na wewe inapokukuta. Unajua vijana wengi sana wanaamini wanapooa ndani ya ndoa wanaenda kukutana na furaha, amani, lakini kumbe ni hapana. Sasa changamoto ni sehemu mojawapo ya. Kwa hiyo mimi nikupongeze sana kwa hatua hiyo uliofika.
Mimi nimekuelewa sana Dr. Mabisi. Najua umenikumbusha hapo uliposema kwamba changamoto ndio njia halisi ya maisha. Babu yangu ashawahi kuniambia changamoto hupendezesha maisha na kukabiliana nayo ndio maana halisi ya maisha. Kukabiliana na changamoto ndio maana halisi ya maisha. Lakini kinachoniumiza ni pale ninapokaa peke yangu, kuwa taswira inanijia na kila saa inajirudia, yaani nakosa amani kabisa, nahisi maumivu kila wakati na saa na dakika, yaani iko kitu kinachonitesa. Sawa, mimi nimekuelewa.
Sasa huyo mwanamke usimwache, kila ambacho unachotakiwa kukifanya ni wewe kuwa karibu naye, hebu muonyeshe yale mahaba ya mwanzo kipindi kile unamchungulia, ili uweze kujua kama mkako amepunguza upendo au
Sawa dokta, asante.
Wewe.
Hivi mzuri mdogo wangu, unajua vitu vingine ni vya ajabu sana. Yaani mimi naumia, halafu nitoke hapa nikakae na mke wangu eti nianze kumbembeleza, wakati mimi mwenyewe hapa natafuta nafuu yangu. Aisee, we acha.
Lakini kaka, hivi ulionapo mtu akanywa dawa leo na kupona leo leo? Cha msingi ni kufuata alichokisema, alafu tuone kama ina mafanikio au kama vipi, hama pale nyumbani au mwache, yaani namaanisha mpe talaka.
Hivi wewe unadhani kwamba ni rahisi sana mimi kufanya chochote? Yaani nayopitia ni magumu sana, yaani ni sawasawa na mtu kuniambia kwamba yeye nikamwite mama yangu mzazi, ni kitu ambacho hakiwezekani.
Sawa kaka, lakini usije kufanya mabaya. Kumbuka nyuma yako kuna watu ambao tunakutegemea. Kuwa makini.
Yaani kiukweli amenishika pabaya sana sana. Ah, acha mimi niende.
Halo,
Ndiyo dokta.
Ndiyo Mr. Daniel, karibu.
Asante sana kaka. Bwana Dokta Mabisi, mi nashukuru sana kwa kweli kwa vile ulivyonishauri.
Ndiyo.
Mke wangu sasa hivi amebadilika, amekuwa mwema, na kwa kweli ana upendo wa dhati sana. Kwa hiyo mimi nimepiga simu hii kwa ajili ya kukushukuru, na kwa kweli nimefurahi sana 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 sana.
Ndio.
Sina cha kukulipa bali Mungu atakulipa kaka. Nimepigia nikupongeze na pia kukushukuru sana kaka.
Amina ndugu yangu, asante sana.
Ndio,
Ndio majukumu yetu haya ya kuhakikisha kwamba
ndio.
jamii inakuwa sawa, na kwa kadiri ya uwezo wetu tunajitahidi kuhakikisha ndoa za watu zinakuwa ziko njema na zinakuwa hai.
Sawa, sasa mimi dokta, nina changamoto moja, yaani bado lile swala nikikaa peke yangu napata mawazo, naumia, naweza hata kububujikwa na machozi.
Ndio.
Sasa hili swala unanisaidiaje dokta?
Sasa hiyo ni hali ya kawaida kulingana na tatizo ambalo lilikukuta, lakini ambacho naweza kushauri hivi nikuulize kwanza, ni kitu gani ambacho huwa ni hobi yako, yani unapenda sana kukifanya au kikifanya kinakuwa kinakupa amani na furaha?
Napenda sana kuimba kaka,
Okay.
napenda kuimba sana gospel.
Mm.
Mm.
Sasa hiyo ni njia mojawapo ambayo tunaweza tukaitumia ikakuepusha na swala zima la wewe ukiwa uko peke yako ukajisikia unyonge, ukajisikia amani na ikakufanya kukumbuka kile kitu ambacho kimetokea nyuma. Sasa mi naomba nikupe kazi, muda ambao utakuwa uko mwenyewe utumie kwa ajili ya kutunga nyimbo ya gospel. Muda ule ambao utakuwa ratiba zako zimeisha, ule muda ambao ulikuwa tu unakaa mwenyewe kuwaza vitu vingine, hebu utumie sasa kuanza kutunga nyimbo. Naamini wakati ambapo unakaa kuwaza utaimba kitu gani, wewe kitakuhamisha kutoka kuwaza tukio lililotokea nyuma, litakuhamisha kukupeleka kwenye hatua nyingine, na utajikuta hili tatizo limeisha. Na sijajua nyimbo itakapokamilika huwa mnarekodi kwa kiasi gani?
Tunarekodi kwa 120,000.
Basi mimi ni kuahidi nyimbo ambapo itakuwa imekamilika, basi tutafutana.
Nipe moyo wenye huruma, nipe moyo wenye amani, nipe moyo wenye hofu mbele zako Baba. Nipe moyo wenye huruma, nipe moyo wenye amani, nipe moyo wenye hofu mbele zako Baba. Toa moyo wa chuma, toa moyo wa jiwe, toa moyo ulojaa uchafu Baba, toa moyo eh, eh, eh. Toa moyo wa chuma, toa moyo wa jiwe, toa moyo ulojaa uchafu Baba, toa moyo eh, eh, eh. Nipe moyo wenye furaha, nipe moyo wenye amani Baba, nipe moyo wenye furaha, nipe moyo wenye amani, nipe moyo wenye furaha, nipe moyo wenye amani, nipe moyo wenye furaha Baba, nipe moyo wenye amani. Moyo mchafu sipendi mimi, moyo mchafu.
Zuu mdogo wangu, unajua nilikuwa nadharau sana maneno yako, lakini kwa kweli yamenisaidia sana. Yaani umerudisha ndoa yangu kwenye amani. Yaani kwa sasa hatuna migogoro kabisa, yaani ni raha tu.
Najua ulikuwa huniamini, lakini mimi nilikuwa napigania penzi lako kwa udi na uvumba.
Huoni hata mimi nimekuwa na amani. Lakini vipi kuhusu Mgosi?
Yaani natamani leo aje kwa mke wangu ili akutane nacho, maana sina kinyongo naye kabisa kabisa. Nimemsamehe, nimemsamehe kabisa.
Inabidi umpelekee dokta asante yako ili kumfanya awe ni rafiki wa kudumu kwenye maisha yako.
Ni kweli kabisa mdogo wangu, yaani huyu ni rafiki wa kweli sana na ameniahidi kwamba atanisaidia nyimbo moja ya Injili. Kwa hiyo hapa niko kwenye harakati zangu za kutunga hiyo nyimbo, bonge la goma, leo utaenjoy.
Sawa kaka yangu, karibu sana, ila msalimie wifi, mwambie nitakuja kumsalimia.
Sawa, hamna shida.
Haya.
Bye. Niumbie moyo safi, niumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea na kupondeka mbele zako. Niumbie moyo safi, niumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea na kupondeka mbele zako. Niumbie, itikia sasa, niumbie.
Odi odi. Ah. Habari za saizi ndugu zangu. Ese Mr. Daniel. Ese nimekaa nimefikiria, kila nikiwaza, kila nikifikiria naona yani kabisa mimi ni mkosefu kwako ese. Kwa hiyo mimi ujio wangu hapa kusema ukweli, ese Daniel, mimi nimekuja kwa ajili ya kuomba msamaha, kwa sababu najua nimekosea sana. Yaani kama nikukuuzi aise, nimekukosea. Yaani mpaka sometime yani nikikaa chini hivi nikiwaza naona kabisa hadi wewe yani hata sijui vipi huko. Ila yote hayo najua kwamba yani ilikuwa tufanye ilikuwa yani kama vile ilikuwa sio akili yangu aise. Najua tu ni hivi vitamaa vya visenti senti vipesa pesa alivyokuwepo navyo basi ndio vikanitia ukiburi nikajiona mimi hapa. Ila kiukweli hadi bwana ndugu yangu mimi nilichokuwa naomba unisamehe sana, kwa sababu kuna msemo mmoja anasema wahenga, mtoto akiumia mkono usiukate. Kwa hiyo ndugu yangu, mimi ninachokuomba tu naomba unisamehe ndugu yangu, na nakuhakikishia tu ndugu yangu, mimi sitokuja kurudia tena. Yaani mimi furaha yangu sasa hivi ni kuona ule urafiki wetu unadumu tena ise. Yaani mgosi kweli hapa nimekiri ndugu yangu, naomba unisamehe tu. Ukinisamehe itakuwa vizuri ndugu yangu.
Naomba nikwambie kitu. Unajua duniani kuna vitu viwili tu vyenye nguvu, kuna Mungu halafu kuna shetani.
Basi hapa kwenye shetani mimi ndio nilipokuwepo hapo kwenye shetani ndio limemdanganya hilo shetani mdashiji. Ah.
Sasa mimi nilikuwa kwa Mungu, lakini pia pole sana, mimi nadhani hayo yamekwisha. Sawa.
Ah, ese asante. Ese asante sana ese Mr. Daniel. Kwa sababu kwanza tu mimi nilikuwa najua tu. Yaani nilikuwa tu najua kwamba wewe uko upande kweli wa Mungu ese. Kwa sababu action zote ese zilizoonyesha zote za kuonyesha chuki.
Ese kweli ulikuwa upande wa Mungu. Nashukuru sana ese Daniel. Na mimi nakuhakikishia kuanzia sasa hivi nikimwona mke wako, yani huyo ni shemeji yangu. Mimi sitaki yani zile ngojera ngojera, sijui mambo, sijui panda shuka, sijui yani hilo yani hamna shaka ndugu. Asante sana Ese. Mchana mwema.